Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 25 mwaka 2023. Somo la leo linasema ficho kutokana na dhoruba. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 91 na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Malaika, makerubi na maserafi huinama kwa kicho kitakatifu mbele za Mungu. Hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Wanakizunguka kiti cha enzi, nao wanatumwa kuhudumu kwa wale ambao watakuwa warithi wa wokovu. Kanuni zinazotawala kiti cha enzi cha Mungu ni haki na rehema. Kinaitwa kiti cha neema. Je, ungependa kuwa na elimu ya kiungu? Nenda kwenye kiti cha neema. Utajibiwa kutoka kwenye kiti cha neema. Agano limefanywa na Baba na Mwana ili kuokoa ulimwengu kwa njia ya Kristo. Upinde wa mvua juu ya kiti cha enzi ni ishara kwamba Mungu kupitia kwa Kristo anajifunga mwenyewe kuwaokoa wote wanaomwamini. Agano hili ni la hakika kama kilivyo kiti cha enzi, na kiti chake cha enzi kimewekwa katika haki. Basi ni kwa nini sisi hatuamini kiasi hicho? Hatuna matumaini kiasi hicho? Kwa nini una mashaka mara kwa mara na kumtumainia Mungu kwa vipindi mara unapojisikia tu? Kila wakati tunapokuja katika kiti cha enzi cha Mungu kuomba rehema yake, tunaweza kutazama juu na kuuona upinde wa mvua wa ahadi na kupata ndani yake uhakikisho kwamba maombi yetu yatajibiwa. Lakini hebu mtu asijifurahishe mwenyewe kwamba anaweza kuzivunja amri za Mungu na bado apate kibali cha Mungu. Katika serikali ya Mungu, haki na neema husimama bega kwa bega. Sheria haiwezi kukiukwa bila kuadhibiwa. Haki na hukumu ndiyo makao ya kiti chake cha enzi. Katika Kristo rehema na ukweli zimekutana pamoja. Haki na amani zimebusiana. Kristo mwenyewe alitoa sheria kutoka katika mlima Sinai, na wala hajapunguza nukta au chembe ya madai yake. Ametoa maisha yake mwenyewe ili kufanya upatanisho kwa ajili ya uhalifu wa sheria wa binadamu na kuwawezesha kutii maagizo yake. Kristo anayajua majaribio ya mwenye dhambi. Anajua majaribu yake. Amechukua juu yake asili yetu. Alijaribiwa katika mambo yote kama sisi, na anajua jinsi ya kuwasaidia wale wanaojaribiwa. Amelia na anajua huzuni zetu. Amepata uzoefu wa huzuni zetu zote. Kwa wale wote wanaomwamini na kumtegemea, yeye atakuwa mahali pa kujificha kutokana na upepo na ficho kutokana na dhoruba. Kama mwanadamu, Kristo alipaa kwenda mbinguni. Kama mwanadamu, yeye ndiye mbadala wa ubinadamu. Kama mwanadamu, yeye yu hai apate kutuombea. Anaandaa mahali kwa ajili ya wote wanaompenda. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kama Yesu anaguswa na huzuni na maumivu yangu na kunipa hifadhi kutokana na zoruba, ninawezaje kutoa hifadhi hii kwa mtu anayehitaji leo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, Na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.